Hii ni zahama ya kutisha kwa matengenezo. Luther hakuwa kipofu kwa ajili ya dhoruba iliyokuwa karibu kufumuka, lakini alimtumainia Kristo awe msaada na ngao yake. Na nukuu, kile kinachokaribia kutokea sikijui na wala sijishughulishi kukijua. Jani halitaanguka bila mapenzi ya Baba. Ni kwa kiasi gani anatujali sisi? Ni kitu rahisi kufa kwa ajili ya neno, maana neno aliyefanyika mwili yeye mwenyewe alikufa. Amri ya Papa ilipomfikia Luther, alisema, ninaidharau na kuishambulia kuwa ni kufuru. Ni Kristo mwenyewe aliyeshutumiwa ndani yake. Tayari ninahisi uhuru mkubwa moyoni mwangu, maana hatimaye ninafahamu kwamba Papa ni mpinga Kristo na kwamba kiti chake ni kile cha Shetani mwenyewe. Sio kwamba mamlaka ya kanisa la Roma ilikuwa bure. Watu dhaifu na waliokuwa wanashika mapokeo potofu walitetemeka kwa ajili ya amri ya Papa, na wengi walihisi kuwa uhai ni bora sana na haungepaswa kuhatarishwa. Je, kazi ya mwanamatengenezo ilikaribia kufungwa? Luther bado hakuogopa. Kwa nguvu ya ajabu alitupilia mbali hukumu ya kanisa la Roma. Mbele ya umati mkubwa wa raia wa ngazi zote, Luther alichoma moto amri ya Papa. Alisema, pambano zito ndiyo limeanza. Kabla ya hapo nilikuwa tu nacheza na Papa. Niliianza kazi hii kwa jina la Mungu na itamalizika bila mimi kwa nguvu zake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hajanichagua na kuniita mimi? Na kama hawapasi kuliogopa hilo, kwa kunidharau mimi, wanamdharau Mungu mwenyewe. Mungu hajawahi kumchagua kuhani mkuu au mtu mwenye cheo kikubwa kuwa nabii, bali huwachagua watu duni na wanaodharauliwa. Mara moja alimchagua Amosi mchungaji. Katika kila kizazi watakatifu waliwakemea wakuu, wafalme, wana wa wafalme, makuhani na watu wenye hekima, wakihatarisha maisha yao. Sisemi kuwa mimi ni nabii, bali nasema kuwa inawapasa kuwa na hofu kidogo, kwa sababu niko peke yangu na wao wako wengi. Nina uhakika na hili kwamba neno la Mungu liko upande wangu na kwamba haliko kwao. Uamuzi wa mwisho wa Luther kujitenga na kanisa uliambatana na pambano la kutisha ndani ya nafsi yake. Oh, ni maumivu kiasi gani yaliyonipata! Ingawa nilikuwa na maandiko upande wangu kuhalalisha mwenyewe kwamba inanipasa kuthubutu kuwa na msimamo wa peke yangu dhidi ya Papa na kumtaja kuwa ni mpinga Kristo. Ni mara ngapi sikujiuliza kwa uchungu lile swali ambalo mara nyingi sana lilikuwa midomoni mwa watawala wa kanisa Roma kwamba je, peke yako u mwenye hekima? Je, inawezekana kuwa kila mmoja wetu amekosea? Je, itakuwaje ikiwa baada ya yote itaonekana kuwa ni wewe mwenye makosa na unahusisha wengine katika makosa ambao hatimaye watapotea milele? Ndivyo nilivyopingana mwenyewe pamoja na Shetani hadi Kristo kwa njia ya neno lake lililokosea alipouimarisha moyo wangu dhidi ya mashaka haya. Amri mpya ikatolewa ikitangaza hatua ya mwisho ya kutengwa kwa mwana matengenezo kutoka kwenye kanisa la Roma, ikimshutumu kuwa amelaaniwa mbinguni na kwamba wote ambao wangepokea mafundisho yake wangehusika katika hukumu hiyo. Upinzani ni fungu la wote ambao Mungu huwatumia kuupeleka ukweli wake, hasa ule unaofaa kwa wakati wao. Kulikuwa na ukweli wa leo katika siku za Luther, kuna ukweli wa leo kwa ajili ya kanisa la leo. Lakini ukweli haupendwi sana na wengi leo kuliko ilivyokuwa na wakati wa watawala katika kanisa la Papa. Waliompinga Luther, wale wanaoleta ukweli kwa wakati huu, haiwapasi kutarajia kuwa watapokelewa kwa upendeleo mkubwa kuliko ilivyokuwa kwa wanamatengenezo wa awali. Pambano kuu baina ya ukweli na uongo, baina ya Kristo na Shetani litazidi wakati historia ya ulimwengu inapoelekea kufungwa.